Ni aje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa nakupenda kukusogezea taarifa zilizo trendi mtandaoni. Ukisikia pa ujue imekukosa, aliyolenga hana shabaha, amefanya makosa. E bana, hii nchi ni ngumu sana. Tuko hapa na Steven Nyerere na Mwana FA. Mwana FA bana, hivi nchi ni ngumu sana eti au ina raha yake? Ni laza za nchi yetu hii, ndio maana inaitwa nchi ya amani.
Hii nchi wanasema hivi, siku zote ujinga ndio unaopewa nini?
Unapewa kipaumbele, unasapotiwa sana,
Unaopewa kipaumbele, unasapotiwa sana. Yaani chochote unachofanya cha ajabu ajabu, anakuambia mafansi kibao,
cha ajabu wa kutosha.
mafansi wa kushanta. Ni kwamba kwanza mwenyewe kwa kujiuliza kwamba hii kumbe yani ndio maana ukiangalia biashara nyingi za Waswahili mtu anaweza akamwambia kwamba hiyo kitu bei gani bana?
Mwana FA bana kaposti clip moja inayotembea mtandaoni, inachekesha sana, inafurahisha sana, akimaanisha Steven Nyerere bana kang'ang'ania kwenye kiti, alafu anakwambia niueni, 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 eh? Ni ile kung'ang'ania kabisa bana, mimi sitaki ueni hapa, sibanduki, piga bandua, niueni, yani ni ile sibanduki, ndi hapa nimefika mwanangu, nimeshakuwa super glue.
Lakini ni lakini ukiangalia kitu kingine, jambo jingine kwamba ukiangalia kwamba Mwana FA ni mbunge tayari. Ina maana kama ni mbunge kuna watu maelfu ambao inatakiwa awaongoze kwenye jimbo lake, umeona?
Awaongoze. Twende tukatazame hiyo video afu kisha turejee tuendelee na stori zetu za hapa na pale bana.
Nasikia?
Baada ya kutazama video hiyo bana, mpenzi msikilizaji, nadhani umeiona na nadhani umecheka sana na kufurahi sana. Mwana FA bana, hivi ilikuwa inamaanisha nini?
Issue ni moja. Issue ni kwamba yani sasa yani imeshindikana
Imeshindikana kumtoa pale.
kumtoa pale. Sasa ikabidi tu aache kijembe.
Ache kijembe bana, wewe kwenye kikao cha unajua mara nyingi kwenye kikao hata nyumbani cha ukoo, kama una hela wazo lako alisapotiwi.
Kwamba haina shida. Kwamba alafu kitu kingine uone sasa kwamba ni jinsi gani mambo yalivyoenda tofauti, kwamba mtu aliyemuonyesha kwamba anang'ania kiti, yani anang'ania kiti alafu hana kitu na ni choka mbaya. Na maana manake kwamba tofauti yake kwamba hata huyu anayeng'ania kiti ni kwamba ni mtu ambaye hana kitu.
Ni mtu ambaye hana kitu bana. Lakini mpenzi msikilizaji bana, wadau walishusha komenti zao bana. Huyu hapa ni Babu Tale bana, naye ni mbunge bana wa Morogoro. Ha ha ha, alicheka. Umepewa masalo bana 8 wewe na bwana Steve Nyerere. Umepewa masalo bana 8 afu unatuletea michezo ya hivi. Ikiisha akarudi. Alitangaza pale, nikirudi hapa hapa patachimbika. Alafu sina anaendelea kumuuza.
Yani hapo atapunguziwa muda huyo. Atapunguziwa muda.
Shangaa unaambiwa umepewa masaa 2 alafu imeshaisha.
Mwana FA tusamee.
Yeshaisha afu umeng'ang'ania hapa.
Imeshaisha. Utajikuta kiti ananyang'anywa.
Ananyang'anya mpaka bungeni.
Bungeni. Nasema vipi?
Wanachama wote si wa CCM hao. Kwa ni proposal, zinapita proposal, ni bahasha tu, ni bahasha tu chini kwa chini.
Alafu bahasha chini kwa chini. Alafu kwa sababu huyu kwanza angeangalia kitu kimoja. Yule anaitwa Steve
Nyerere.
msemaji wa mzee baba wa taifa.
Baba wa taifa.
Kuna yule nani yule alikuwa anaitwa Magu nani yule msemaji wa mjomba. Kwa wale watu wana bungeni wanaheshimika.
Wanaheshimika. Mwana FA bana alimjibu Babu Tale bana, Babu Tale, ya kufanyeje masaa? Ya kufanyeje sasa? Ya kufanyeje sasa? Ni yale masaa bana 8 ya kufanyeje? Ya kuja kuomba msamaha, unajifanya hujasikia. Si uliambiwa uje uombe msamaha.
Ajui. Ajui.
AY bana, AY bana aliposti emoji akacheka mpaka akalia. Unajua ile mtu unacheka mpaka unalia.
Furaha ile yani ni kucheka, unajua kucheka mpaka unani machozi.
Kwamba
Huyu jamaa vipi?
Kibushman.
Kibushman bana.
Maana Bushman alipokuwa anakimbia na alipopata watoto wake alicheka mpaka machozi.
Maua Sama naye alicheka mpaka machozi. Nandi alicheka mpaka machozi. Billy Nenga naye alicheka mpaka machozi. Country Wizzy alicheka mpaka machozi. DJ Omi Crazy bana, maelekezo afu akacheka mpaka machozi. Unaona? Mami Baby, yani hapo amekomenti mastatu, watu wazito. Mami Baby naye alicheka. Kennedy, unaona? Baba Levo bana naye alicheka mpaka akalia bana. B Dozen Msami, unaona? Huyu hapa mwingine ali Masalo bana, tutakuchomoa wewe. Masalo bana nani, tutakuchomoa wewe. Unaona? Huyu hapa anaitwa Patrick. Unaona? Lakini huyu hapa mwingine alicheka. Hebu tutafute. Unaona huyu hapo Jacobo Chege. Tivu wake amesema haukushinda eti wa mchongo. Steve alisema bana, hakushinda ni wa mchongo, kwa hiyo ni mbunge wa mchongo. Ni kweli.
Hajakidhi vigezo.
Lili Robert naye bana, unaona? Jamani, Steve yake bana, mbona anafanya fujo kwenye kikao? Mbona anafanya fujo kwenye kikao? Unaona? Huyu hapa Zakaria 1595 mpaka sasa hivi ni half time. Tivu wake 3, Mwana FA 1, na sasa ni half time. Yaani tunaingia kipindi cha pili sasa. Tuko mapumziko. Mwana FA kashakanyagwa 3-1. Unaona? Lakini P-Boy msafi, masaa ya shabiki 47, Hamisi yakiisha tu mueleze vitu vyake vizuri. Huyu hapa alisema hivyo, tivu yake kagoma. Tivu yake aligomea kwenye kiti hiyo bana. Huyu hapa Chale Electronic, nitazidi kuku appreciate kama utaamua kukaa kimya zeni ukatumia utaratibu sahihi. Atazidi kumappreciate Mwana FA bana kama ataamua kukaa kimya. Alafu unaona bana, unaona eti masaa 48 kamfanyie bibi yako Mwana FA, masaa 48 kamfanyie bibi yako. Lakini huyu hapa alisema, anasema watoe wala 7 mjengoni naye ndo atatoka, vinginevyo ayo masaa 48 pekee muheza kwenye utekelezaji. Ha ha ha, nchi tamu sana kwa vimbwanga. Unaona Mwana FA unaambiwa bana. Mabondia tuwe tabu mabondia tuna tabu sana. Mabondia tuna tabu sana. Ni uwe Steve Nyerere, huyu anasema ni weni Steve Nyerere. Da Mwana FA we jamaa. Unaona? Da haya wote kaya haya da haya yote kayataka ndugu yetu Rasta Mwana FA bana. Haya yote kayataka ndugu yetu Rasta bana. Unaona? Blaza Mwana FA unazalau za kifala. Blaza Mwana FA unazalau za kifala sana. Sikuwahi kujua kama wewe ni mtu wa ovyo namna hii. Frank, Fuck ni bana kamtukana, lakini huyu hapa Tivu kasha goma huko. Tunasubiri kauli yako mzee wa point. Tivu kasha goma huko, tunasubiri kauli yako mzee wa point. Huyu hapa mwingine alisema kumbe na wewe ni bwege, nilikuwa sijui. Kumbe na wewe ni bwege, nilikuwa sijui mkubwa.
Yaani hapa anamaanisha nini?
Mwana FA.
Yaani
Kumbe na yeye ni bwege, afu alikuwa hajui bana.
sasa kama anaanza hivyo vitu viko kama mtu ambaye unaishi na wananchi, vitu vingine vya kupima tu taratibu na viona unapiga chini.
Unaona? Mkubwa saa 48 umezisikia huko Selena? Mkubwa saa 48 ulizisikia huko Selena? Wewe naye kama mwanamke una tamaa na una wivu kwa Tivu yake.
Pointi. Pointi kabisa. Niko pamoja na yule aliyezungumza leo neno.
Unatugawa wewe, unaona? Unamjua Steve wake wewe, unamjua Steve wake wewe. Mpaka sasa hivi Steve anaongoza kwa aggregate. Anaongoza ni kwa matokeo.
Anaongoza pointi 5.
Kwa aggregate. Yaani alimpiga kule mechi ya nyumbani alishinda.
Ama.
Amekuja huku sare.
Kwa hiyo maana
Kwa hiyo anaongoza kama ni yani ni kwa magoli, anaongoza kwa magoli.
Pointi tatu, pointi nne. Pointi nne. Unaona
Alishinda kule 2-1, huku kaja 2-2.
Si sasa hivi sasa hivi ni nyumbani, yaani kushinda za kwako pointi nne.
Ushinda za kwako. Amegoma ukoo umegoma bana, ukoo umegoma. Unaona? Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu ya Safi Online, hizo ndo zilikuwa komenti za watu bana. Hebu na wewe shusha komenti yako hapo chini kama tevu yake bana kagomewa, akagomea hapo bana, mniue, ni hivi, mimi sitoki, mniue, mniue, mniue.
Lakini hapo anaposema kwamba mniue, yeye anamgomea mtu mmoja, angesema hivi niue.
Niue mmoja.
Nataka yaani mpaka sasa hivi aliyobaki si ni mmoja.
Mniue si walikuwa wengi pale. Ni wengi, wasema tu waliokuwa wameongea sana si mmoja. Wapo wengi. Weka komenti yako hapo chini ya hiyo video bana. Safi Online.